Karibu sana kwenye Sanuka ni kusanue hili. Hivi unafahamu sababu ya Rayvanny kuachana na Paula? Sababu nzima niko nayo hapa kwenye Sanuka ni kwamba Rayvanny amethibitisha leo kwamba msanii kaka yake kipenzi, mtu anayemheshimu kwenye muziki, aliyomtoa kwenye muziki, ametembea na Paula. Yaani Diamond Platnumz ametembea na Paula. Na haya yameanzia mbali sana. Yameanzia kwenye reality show ambayo imeweza kupostiwa ya kwake Paula na Kajala. Na reality show anasema soon as possible itakuwa kwenye Zamaradi TV. Sasa tunapoelekea kuangalia hiyo reality show, lazima ujue reality show ina kitu gani. Kiufupi ni kuna siku ambayo Rayvanny alienda Bagamoyo na huko aliitwa na Paula. Sasa baada ya kwenda huko, video ilikuwa walikuwa na rekodi kila kitu. Unajua reality show ni kwamba kila ambacho kinaendelea kinarekodiwa. Sasa Rayvanny hajapenda kuona reality show inayotoka sasa hivi yumo, yani kaonekana. Sasa yeye hajapenda kwa sababu ni brand yake inaonekana. Sio yeye tu kwamba hajapenda, Faima hajapenda. So Faima alianzia hapa akasema, naomba muwe na heshima na familia za watu. Haukuwa na ulazima kuweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingekupendeza zaidi mngemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu. Mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Wa kwangu muacheni kabisa. Baada ya Faima kuandika haya, aliendelea zaidi na kusema, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu. Kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye kipindi hicho chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo niliye naye sasa hivi si mngemweka, mtu naye sasa hivi mngemweka. Kulikuwa na ulazima gani wa kumweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Baada ya hapo Paula akamjibu Faima akasema, shangazi, relax kwanza. Huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo ambaye unamuita mume wako, umuulize alifikaje fikaje hapo, alifikaje mpaka akashutiwa. Maana hicho kipindi tumeshuti tarehe 24 Machi mwaka 2023. Kwa hiyo ungekaa umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Alivyokuja alikuwa na haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo angetulia tu, maana hajui chochote. Usione tumekaa kimya kila siku ukahisi sisi ni wapumbavu. Hiyo ni reality show na ndio ukweli. Wakati huko na wewe ulikuwa na mimi, nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tumechanganywa na tumepishana. Uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja, but it's not worth it. Angalau una sababu ya kupigana, maana umezaa naye. Mimi ni young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha yangu. Huyo mwanaume wako wala simtaki, kaa naye. Jamani, Paula ana jeuri. Simtaki, kaa naye. Na mnavyoniona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Bye. Wewe ndo unajua alishatoka huko kitambo, lakini ukweli unajua, najua mimi na yeye. Usinifanye nikaongea vitu vingine nikaharibu familia za watu. Relax, hujui chochote. Bado na passion ni viporo. Unafikiri iliishia hapo? Unaambiwa hiyo reality show ndo ukweli mtupu. Unaelewa? Yaani ukweli mtupu. Kwa hiyo walikuwa wanadate pamoja. Umeelewa? So huyu Faima kama no, hapana, mimi naondoka bana. Sasa kilichotokea ni kwamba Rayvanny akaona haya yote ambayo yanaendelea. Yaani Rayvanny amekuja ameyaona na akasema, don't use my image without my approval. Yaani usitumie picha yangu bila kupata ruhusa kutoka kwangu. Haijatosha. Rayvanny akasema, yo, respect my wife. Fuata maelekezo aliyopewa. Mume wake asitumike hapo. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Mbona mambo hayajaishia hapo jamani? Nataka niendelee. Mambo ndo kwanza yamekuwa mazito sana. Baada ya hapo Rayvanny akaporomosha bunge la jumbe ambalo kiukweli litamshtua kila mtu. Ujumbe wa Rayvanny anasema leo ndo amesema kiukweli nataka niweke wazi sababu ya kuachana. Sasa leo kwa mara ya kwanza tunafahamu sababu ya Rayvanny kuweza kuachana na Paula. Rayvanny ndo ameweza kufunguka hapa na kusema hivi, nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha, not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa na furaha na mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, that day Nilijua unafaa, yani unatembea na my brother niliyemheshimu sana sana kwenye muziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana. Hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Si umeelewa? So Rayvanny anamwambia Paula kwamba bana Paula, ulikuwa una date na brother wa Rayvanny ni mmoja tu, tunamjua Diamond Platnumz. Kwa hiyo Paula alikuwa na date na Diamond Platnumz. Hii ni noma sana. Sasa tunasubiri sasa hivi Paula atajibu nini. Endelea kufuatilia Bingo Online TZ, sisi ndio ambao sio wepesi, tunakupa kwa wakati na kusogezea hapa hapa nikizipata on time. Make sure uondoki. Mimi ndio ule King B, the one and only, the best of the best. Nitaendelea kusanua on time nitakapozipata. Lazima Paula.